Hali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, kwa maana hii ni chaneli yako pekee ya kimichezo inayokupa update zenye ukweli na uhakika kwa masaa 24 kabisa. Basi kwa update bora kabisa za kimichezo unazipata hapa hapa Mangala TV. Jambo ni moja tu, kama bado hujasubscribe, hujalike na kucomment video zetu, unaweza kuanza sasa, kwa maana unakuwa wa kwanza kabisa, unakuwa mwanachama hai, kwa maana ukisha subscribe taarifa yoyote tunayoiweka basi unaipata kwa wakati sahihi. Huo ndio umuhimu wa kusubscribe YouTube channel yetu. Pia nikukumbushe tu, unaweza dondosha komenti yako hapo chini ukaniambia unatupata ukiwa wapi ama ukiwa mkoa gani, basi tunakuwa tuko pamoja. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, bila ya wewe sisi si kitu kabisa, maana wewe ndio kila kitu kwetu sisi. Mangala TV, mwanga wa kimichezo. Kwingineko basi ndani ya Yanga African, timu kubwa kabisa, mabingwa wa kihistoria ambao wanazidi fanya vizuri hivi sasa, nikizungumzia mpira nchini Tanzania. Bila kuizungumzia Yanga African bado hujafanya kitu. Moja jambo kubwa kabisa hii leo naomba nikwambie, mwalimu wa Yanga Gamondi, Mwargentina huyo, akiweka wazi namna ambavyo yeye anakubali Fiston Mayele kuondoka Yanga, lakini rasmi akitangaza kama endapo Fiston Mayele anaondoka Yanga, basi anamhitaji Clatous Chama, mchezaji wa Simba, haraka iwezekanavyo atue katika viwanja vya Jangwani kuchukua nafasi ya Fiston Mayele. Fiston Mayele ambaye anaondoka, nafasi yake hiyo ambayo tayari imeshatajwa na mwalimu mkuu wa Yanga African akimhitaji mchezaji hatari kabisa Clatous Chama Magoli, mchezaji huyo ambaye anaitumikia klabu ya Simba.